Za asubuhi rafiki yangu mpendwa, ni kukaribisha katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu. Naamini kuna kitu kingine kizuri kabisa ambacho unaendelea kujifunza hapa. Sisi tunataka uweze kuwa muuzaji bora kuwahi kutokea, na hilo ndilo hatima yetu, na mimi ndio maana kuwa nakupa tipsi tofauti tofauti ambazo unaenda kuzifanyia kazi. Na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kumpa mteja hatua za kufanya au hatua za kuweza kuchukua. Sasa nitaanza na mfano kutoka kwenye mitandao ya simu ambayo tunakuwa tunaitumia kila wakati, kila siku. Kuna message ambazo zinakuwa zinaingia, wanakuambia labda habari fulani, basi kuna ofa ambayo imeweza kutoka, basi ukiweza ili kupata ofa hiyo piga labda nyota moja ngapi ngapi ili kuweza kuhakikisha unapata ofa hiyo. Au wakati mwingine huwa wanasema labda ni labda ziada zaidi, kuna labda 1000 mia ngapi, bando zake ni ngapi kwa siku ngapi, alafu kuna tunapewa labda ofa labda 500 kwa shilingi labda 200 na nini, lakini mwisho huwa wanaweka piga nyota moja ngapi ngapi ngapi, alafu bonyeza ngapi kuweza kupata ofa hiyo. Eneo letu ambalo tunahitaji kupata hapa ni lile la piga nyota moja ngapi ngapi, ambalo ndilo la kuweza kuchukua hatua, na ile ndilo ambalo sisi tunahitaji kuzungumzia katika siku ya leo. Tumekuwa tukiona wauzaji wengi tunapokuwa tunafanya, linapofika swala la mteja kulipia tumekuwa tunazunguka sana. Linapofika swala la mteja kuweza kuangalia bidhaa huwa tunazunguka, yani na vitu vingine vingi vingi kutia saini mkataba na nini, tumekuwa tunazunguka sana, hatuendi moja kwa moja kwenye pointi za msingi. Sasa iko wazi kwamba wengi wetu huwa tunatamani kila mteja tunayezungumza naye aseme ndio na kuweza kulipia yeye mwenyewe tu kutoka moyoni, lakini mambo haya yamekuwa ni tofauti kubwa. Tumekuwa tukiona wateja wanakuwa na delay nyingi sana, hasa inapofika swala kuweza kuchukua hatua. Na ukweli ni kwamba wateja huwa wanapenda kununua ila hawapendi kuuziwa. Hii kiweke akilini kwamba wateja huwa wanapenda kununua lakini hawapendi kuuziwa. Wateja wanaionea huruma pesa ambayo wanakuwa nayo. Kwa hiyo linapokuja swala la kuwatenganisha na pesa yao, wanakuwa ni wazito, wala hawana wepesi hata kidogo. Wewe mwenyewe pia unaweza ukawa unajipima, unaona ukienda kuchukua bidhaa mahali fulani, yani kama inahusisha hela nyingi, yani kuna namna huwa una delay sana, unawaza ni hivi hivi ni kweli napata kitu kizuri ninachokihitaji, hivi huduma itanisaidia na vitu vya namna hiyo. Kuna namna unakuwa unawaza sana. Kwa hata wateja ipo hivyo, wanajua kwamba wakiweza kukupa pesa yao hawataweza kuitumia tena na tena katika mahitaji, kupata mahitaji mengine. Kwa hiyo kama muuzaji bora kuwahi kutokea, unachotakiwa kufanya ni kumsaidia mteja wako kufanya maamuzi. Mwambie mteja kinachofuata baada ya hapa ni kulipia hela, tukakufungia oda yako. Kinachofuata baada ya hapa ni kuweza kulipia ukapata ile ofa yako, ni wewe kuweza kulipia kuweza kupata hichi kitu ambacho unakuwa unakihitaji, kwa sababu hela zimebaki chache sana, basi kuweza kulipia leo, tutakuweka kwenye listi ya watu ambao utawapatia huduma haraka iwezekanavyo. Vyovyote vile ambavyo unaweza kufanya, lakini mpe mteja hatua za kufanya au hatua za kuchukua. Sisi binadamu ni wazito, ni wepesi, ni wazito sana kuweza kufanya maamuzi hasa yanayohusiana na swala la hela. Ni kwa nini? Kwa sababu tunatafuta pesa zetu katika mazingira magumu, hatulali, tunakesha, tunachoma na jua, Tunatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo inavyokuja swala la kuweza kutoa pesa hiyo, hatuna uwepesi wa aina yote ile, huwa tunakuwa wazito, kuchukua kufanya maamuzi ya haraka inakuwa ni ngumu sana. Sasa ni nini ambacho unaweza ukafanya kwa mtu ambaye unaongea na mteja wako kwa njia ya simu ili aweze kulipia? Unachoweza kufanya ni kuweza kumtumia picha, unamtumia picha anaangalia, au kama ni mteja mwenyewe amekupigia simu, basi wewe unaenda naye hivyo kwa kumpa hatua za kufanya. Tumekuwa tukiona tukirejea kwenye ule mfano wetu wa mtandao ya kijamii, mtandao ya simu, huwa wanaweka wazi, wanakuambia straight kwamba ili uweze kupata ofa hiyo, basi bonyeza hapa, alafu nenda namba ngapi ili uweze kuipata. Na ukiweza kubonyeza hivyo, utaweza kuona kweli kama ni ofa hiyo, utaweza kuona kama ni bando hizo za kiasi fulani cha fedha na vitu vya namna hivyo. Lakini usipoweza kubonyeza, hautaweza kuona chochote. Ndivyo ilivyo kwenye mauzo. Mteja yoyote ambaye unakuwa unamhudumia, wajibu wako sio kumwonea huruma, ni wewe kumuuzia. Sasa wakati upi sahihi wa kumwambia mteja, wa kumpa mteja hatua za kuchukua? Of course hakuna wakati wa moja kwa moja, ni wewe tu kuangalia upepo wa mteja ambaye unaenda naye. Umekwisha kumuelezea maslahi anaenda kupata, umekwisha kuwa na kauli nzuri, umekwisha kuwa na shauku kubwa, umekwisha kumuuliza maswali. Sasa katika kuye kujibu, umefika point ukaona kama akiweza kufanya maamuzi hapa, kinachofuata kwa namna alivyonielezea ni kuweza kulipia, basi wewe ndipo unapompendekezea mteja wako kwamba sasa okay, baada ya hapa karibu uweze kukamilisha malipo yako na uweze kupata bidhaa hii. Yaani hili neno tunakuwa hata wauzaji wenyewe tunakuwa ni wazito sana, tunakuwa na ugumu mno kuweza kuambia wateja wetu, lakini kweli ni kwamba kama hautaweza kumwambia mteja hatua za kufanya au kama hautaweza kumpa hatua za kuchukua, basi mtaendelea kuzunguka. Na ndio maana tumekuwa ukiona wateja wana delay sana, nitajifikiria, basi ngoja tu nizunguke zunguke, basi ngoja tu. Lakini hayo yote ni kwamba sisi bado tumeshindwa kutimiza wajibu wetu wa kumpa hatua za kuweza kukua. Hili ni jambo, ni swala muhimu ambalo ni vyema kuweza kulifanyia kuanzia sasa, ili uendelee kwa kuwakamilisha au kuwauzia wateja wengi. Moja, muulize swali mteja wako juu ya kile kitu ambacho anakihitaji, mpe maslahi, gusa jali maslahi yake. Lakini mbili, mpe hatua za kuchukua. Hili nimekuwa nikirudia mara nyingi, wewe sio msemaji wa mteja, wajibu wako ni kuuza na kupokea pesa. Kwa nini pesa? Ni kwa sababu ndio moyo wa biashara ambayo tulikuwa tunafanya. Kupitia pesa ndio maana tuko pale, ndio maana tuna bando, tunapiga simu, tunatembea, tunanunua bidhaa. Kwa hiyo unapokuwa pale hupaswi kuleta mzaha, bali una kazi tu ya kutimiza ule wajibu wako. Sasa kwa hatua za kuchukua leo, mteja yote ambao unakuwa unazungumza naye usiache kumpa hatua za kuchukua. Mwambie kinachofuata baada ya hapa ni wewe kusaini au kutumia hiyo document na kuisoma, ni kunipa mrejesho huu, ni kunipa namba ya rafiki yako na vitu vingi vinavyofanana na hivyo. Je, ni wateja wangapi ambao umekuwa ukiwapoteza kisa hawapi kujiuliza hili? Share sisi hapa tuweze kujifunza kitu. Kwa na mimi niite Lackius Robert. Tukutane wakati mwingine. Tuwasiliane 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.